Mimi kwanza namwamini sana Mwenyezi Mungu, yeye ndio mtangulizi wa kila jambo ambalo tunalifanya kama ambavyo nimetoka kusema. Ni vizuri tukazungumza mambo ya kweli. Sisi wanahabari tumepewa wigo mpana sana wa kuzungumza mambo mengi kutokana na uhuru wetu wa habari hapa nchini Tanzania, lakini huu uhuru wetu tuufanye kwa wema, tuufanye kwa ukweli, na ndicho hicho ninachokifanya mimi.
Ndio. Ndio.
Habari ya Wema niliona baada ya kutoa mimi kwamba Wema ni mjamzito, niliona kweli Wema naye akajitokeza Snapchat kaongea maneno makali makali. Mimi waga sina hasira kwa sababu kazi si nimeitaka mwenyewe. Wacha inifunze mambo. Kwa hiyo mimi niliumia moyo kidogo, lakini nikavuta pumzi, nikasema mimi kazi ninayofanya sio ya kitoto, wacha Mungu atadhihirisha.
Sawa sawa.
Ahmad, nikapokea video kutoka kwa mtu mwema akanambia hali ya sasa inayoendelea ni hii.
We.
Nilimshukuru Mungu kwanza kwa kuhakikisha kabisa naona dhahiri shahiri tumbo la Miss Tanzania 2006.
We. Ya tumbo.
Though alikuwa akilalamika apate ujauzito, apate ujauzito.
Mashallah.
Mara kadhaa mimi nishawahi kumkanya. Wema bado mdogo sana, huwezi kupiga kelele kwamba saa hizi eti upate ujauzito, una uhakika gani? Ya, kwa hiyo nilivyoona nilifurahi sana kama binadamu mwingine, lakini pia nikajikumbusha kwamba hii kazi haitaki hasira na haitaki malipizi kinyongo. Pale pale tu nikasamehe, nikaendelea na kazi yangu. Lakini yanayoendelea kwa sasa, Wema amekuwa akinibega, ananiomba nifute ile posti kama inawezekana, kwa sababu anahisi yeye kama vile inamfanya anakuwa uncomfortable, kwa sababu ilikuwa ni jambo la siri. Mimi kwa upendo wangu tu kwake, labda nitumie fursa hii kumwambia Wema kwamba yeye ni mtu maarufu, akipata jambo baya huwa tunasikitika naye. Sasa hivi kapata jambo zuri, tunafurahika naye, tuna haki ya kufurahia na yeye, na tunamtakia kila la heri, na tunaamini kwamba atavuka.
Ni kweli. Kabisa. Okay.
Japo wanazungumza mengi watu, amepandikiza na nini na nini. No, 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 no. Kwanza tubaki na hili moja alichokuwa anakitafuta cha ujauzito amekipata, tutulie hapo hapo na kumtakia kila la heri.
Kakipata. Hayo ya kupandikiza tusiwe nayo kabisa.
Ya, hayo mengine mimi hata uhakika nayo sina. Na wala sitaenda kuchunguza kwa sababu tulichokuwa tunakitaka tumekipata, tuishie hapo.
Okay. Sawa sawa.
Wema tunamtakia kila la heri. Naam, ndio.
Kabisa. Ni hapo hapo kwa Wema, kuna baadhi ya watu wengine wanasema ile video ambayo ilikuwa ikionekana inaweza ikawa hata ni mmoja ya video ambayo inafanywa kwenye ngoma za mpenzi wake ambaye ni Whozu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Au hata ni movie.
Watu hao au hata ni movie pia.
Nani kawaambia movie bwana?
Binadamu bwana.
Jambo liko hadharani. Wema Sepetu Mwenyezi Mungu amemjalia.
Amina.
Ya tena good enough amemjalia mtoto wa kiume. Na inasemekana mashallah, na inasemekana
Tunasema alhamdulillah.
Ndio.
kutakuwa na bonge moja la bridal shower.
We.
Na inasemekana siku hiyo hiyo Wema Sepetu Miss Tanzania 2006 atazindua jumba lake la kifahari.
Alikuwa analijenga.
Mtajua mjui.
Watu walikuwa wanaongea maneno mengi.
Mungu akiandika yes, ameandika yes. Pokeeni hiyo kutoka kwangu.
Usikute alikuwa anasubiri kwanza akibeba mimba ndo aje aonyeshe kwamba watu na mimi nilikuwa najenga.
Kwa Mungu hakuna kubwa. Cha msingi vijana wadogo zangu tuendelee kupambana, hakuna kuchoka, tuendelee kupigania ndoto zetu, hakuna kuchoka.
Okay.
Yani ipo siku Mungu huwa anajibu, na anajibu kwa ushahidi. Anajibu haswa haswa kila kile ulichokuwa unakiomba.
Na unafikiri kwa nini anakuwa hapendi sana iwe public?
Hayo ndio.
Regardless, wakati huo mambo yake mengi yamekuwa yakienda public. Watu wanajiuliza au na yeye anaamini kwamba wanasema mimba ikionekana mapema kuna kurogwa kuna nini?
Hasad nyingi, hasad hizo.
Nilikuwa nafuatilia Sheikh mmoja alikuwa anasema hasad, ukitamka wewe hasad kwamba jamani naogopa hasad, tayari imeshakupata.
Okay.
Lakini ukipuuzia ukaweka pembeni ukamjali Mwenyezi Mungu na matendo mema, basi we hasad utabaki unazisikia tu kwa watu.
Kwa waja.
Kwa hiyo kwa waja huko. Like, kwa hiyo cha msingi ni kuhakikisha una focus kwenye mambo yako, kuna kupinda pinda.
Sawa sawa. Okay.
Maisha jamani inawezekana. Ndio.
Kuna ile kauli ambayo watu walikuwa wanasema bwana, usikute lile neno la Whozu alisema wote walishindwa ila mimi nitaweza. Ndio hili limefanikiwa, lakini hapo hapo Wengi wamekaa kwenye sintofahamu, maana hapa kati kulikuwa kuna kama kamtanange fulani kanaendelea, mara Whozu ameachana na Wema, mara Wema anaishi kwao, Wema sijui Whozu katoka kwa Wema, mambo yakawa mengi, kila mtu anajiuliza ni ile kauli ya Whozu imefanya kazi kwamba tayari katimiza azma yake ya kumfanya Wema aitwe mama, ama kuna mhusika mwingine hapa kati
Ndio. Ndio, ndio. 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 Kifupi Whozu ameweza.
na ameweza tena.
Kwa namna yoyote ile Whozu ameweza. Ametimiza yale ambayo Mwenyezi Mungu alimpangia Wema. Unajua vitu kama hivi mara nyingi sisi tunaomwamini Mungu tunaamini ni mipango kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ni kweli, ni kweli.
Whozu ameweza, ameweza, ameweza tena. Haijalishi
Kama amepandikiza au amefanyaje?
uko ndani jamani, mna makelele. Ehe, haya.
Haijalishi.
Haijalishi, haijalishi imekuwaje. Ameweza Whozu.
Na sisi tumempokea.
Na sisi tumempokea, tunamheshimisha Whozu kama baba mtoto mtarajiwa.
Sasa
Tunamheshimisha Wema. Ndiyo sasa nini? Achana na mambo ya kupandikizwa we bwana.
nashindwa hata kuongea. Amna. Unajua mama.
Nani kawaambia hayo mambo? Mimi hayo mambo sina.
Unajua kuna
Ndugu yako Juma Lokole.
Ndugu yangu Juma.
hey.
Huwezi jua labda na yeye ana data zake, lakini mpaka sasa habari ninazojua ni kwamba Whozu push up kwa wingi sana yani.
Hey. Kuna yale maneno ambayo tulikuwaga tukiyasikiaga pale mwanzo kwamba bi mkubwa hamtaki hata kumsikia, eh?
Ndio, ndio. Ilikuwa hivyo.
Sijui inakuwaje.
Kwa bahati nzuri pia nilipata wasaa wa kuzungumza na bi mkubwa. Kuna kipindi ni kweli kabisa alikuwa ahitaji hata kumuona, lakini baada ya muda nikazungumza naye tena, akasema ndio mtoto, ndio kampenda, wamependana, kwa hiyo hakuna jinsi, inabidi tu niwape uhuru. Na huwezi amini, Whozu sasa hivi ndio anayemlea lea Wema, anampetipeti tumbo lake, anampima joto, anamtoa mafua kidogo.
We. We. Kama anaumwa.
Wema ali siku hizi akifanya Whozu barafu hizi hapa, ubuyu huu hapa,
Hana mambo mengi. Tayari. Udongo huo.
Ndimu.
kashata, ndimu, mambo ni mengi
Ndim ndim. Kuna vingi hapo lakini wanasema baraka zinakuja pale ambapo wewe unatengeneza baraka.
sana. Ndio, ndio, of course, ndio,
Alafu pia hii imekuwa kama tuseme ni tumeizoea.
ndio.
Dada zetu wanazaa sana na hawa vijana vijana wadogo. Tukitazama kwa Aunty Ezekiel amezaa na Kusa. Aunty Ezekiel mkubwa, Kusa ni mdogo.
Ndio, ndio.
Tukitazama kwa Gigy Money kidogo amepitwa umri na mumewe.
Wete.
Tukitazama kwa Wema naye pia vivyo hivyo. Inakuwaje hili swala eh? Hata tukija kwa ndugu yetu Jacqueline Wolper mwenyewe eh? Vivyo hivyo inakuwaje?
Vijana bwana wana mambo, vijana hawalazimishwi, mambo wanayataka wao wenyewe, mambo wanayakogea, wanayavalia nguo, wanayapakia perfume.
Wanayakimbilia. Yeah.
Vijana wanawapenda wenyewe mashangazi. Na kiukweli mimi sitaki kuwaingiza kwenye dhambi yoyote.
Okay.
Unajua mwisho wa siku ukiwaangalia wote uliowataja ni vijana ambao wanajielewa, vijana ambao wanajua maisha.
Ndio.
Kwa hiyo inaonekana wazi hiyo ni moja kati ya mipango yao kwenye maisha.
Ndio.
Na watu wanarejea, kuna vitabu vya Mtume wanarejea watu.
Wanarejelea huko ndio.
Wanaona kwamba kufanya hivyo ni sawa. Na sisi ndo wanadamu, tunabaki tunaangalia. Hatuna jinsi, tunapokea, tunapenda watoto, tunawapenda wao, tunapenda kapo zao.
Tunapokea.
Na ndio hulka yetu sisi wa Tanzania.
Okay.
Ndio.
Kwenye jicho lako kuna ndoo? Au usinitazame mimi ninakuuliza huko, tazama kule kwenye
Kwa Whozu na Wema.
Ndoa ipo.
utamfanya nione haya kwenye jicho lako.
Tusubiri kidogo, tusubiri kwanza, tusiwe na haraka. Ngoja tumpate mtoto wetu kwanza. Ngoja tumpokee kijana wetu kwanza.
Okay. Okay.
Tumtakie kila la heri Wema. Baada ya hapo tutaangalia sasa kwamba ndoa ipo au haipo.
Au sawa sawa.
Ndio.
Kati ya kitu ambacho sisi tunabaki na furaha nacho bwana, sasa hivi tunapokea mtoto wa Zuchu, tunapokea mtoto wa Wema, tunapokea mtoto wa Kajala Masanja.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Wenyewe wanasema hadi pua tayari imeshakubali, ila waja wanafiki.
Ndio, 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 ndio. Nasikia mtoto wetu anakohoa na yeye kidogo. Sasa babake si ndio vile?
Tumboni anafanya
Sasa babake si ndio vile?
tumboni. Ndio.
Yaani habari nzuri, Kajala anatarajia mtoto.
Mashallah, mashallah.
Ya Zuchu tunafahamu. Wema pia tunafahamu.
Na tumbo kubwa tayari la Zuchu linaonekana.
Ndio. La kutafuta nafasi na kuwahusia maswala mema. Hayo ndio mambo ambayo jamii inataka. Ndio.
Hivi msiba wa marehemu kaka yetu Pilipili umeshafikisha miezi mingapi sasa hivi?
Umefikisha miezi kadhaa, Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi.
Mitatu minne, mitatu minne tayari.
Tukiachana na hayo, nawakumbusha tu kwamba Kajala anatarajia mtoto, Wema anatarajia mtoto, Zuchu anatarajia mtoto, Cute Mena anatarajia mtoto.
Na Cute Mena pia ndo hapo sasa nauliza, Umetimiza miezi minne, mitatu, miwili,
Tuwaombee. Miezi kadhaa, tumwache tu apumzike mahali pema peponi.
sita, saba,
Tumwache apumzike.
tubaki hapo.
Yeah. Ndio.
Inawezekana swali ambalo lilitaka kufuata kutoka kwa Laini ni kwamba pengine marehemu aliacha
Ndio.
Mtoto
ujauzito huo kutoka kwa Cute Mena.
Hapana.
Naona dadangu alikuwa na
Hapana, hajaacha.
Au ndoa iliishiaga njiani?
Ehe, navyo. Yeah, of course wale walitofautiana kidogo kwa mapenzi ya Mungu, walitofautiana kidogo.
Okay.
Kwa hiyo inaonekana kila mtu akawa na maisha yake kwa inavyosemekana na habari za uhakika, ndio hivyo. Ndio.
kwenye kumbukumbu zangu kwenye posti za Maimartha za ambazo tunaziona kwenye mitandao yako ya kijamii, uliwahi kuposti kuhusu mpenzi wa Cute Mena ambaye ni fundi suti na nini, ndio huyo ambaye anatarajia kupata naye mtoto.
Ndio. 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 Ndio huyo huyo. Ndio huyo huyo.
Hey.
Anatarajia kupata naye mtoto, ni fundi suti. Anashona vizuri sana. Kijana very humble, very smart, talented boy hivyo.
Mashallah.
Kila laheri kwao. Unajua hamna kitu kizuri kama kuwatakia heri. Wabaya wakae mbali, wao waendelee na mipango ambayo wanaipanga. Ndio, ndio.
Sawa sawa.
Kwenye kufuatilia kwako umegunduaje kwamba Cute Mena na huyo mwanaume wake walikutana kipindi ambacho hayuko sawa na marehemu MC Pilipili, au walikuwa wanajuana toka maisha ya ukuaji, uhangaikaji?
Wale walikuwa wanafahamiana tangu enzi za uhai wa marehemu kaka mkubwa. Ehe, lakini wakiwa tayari marehemu kaka mkubwa na Cute wakiwa tayari wametengana. Lakini unajua wale walitengana kwa heshima kubwa.
Okay.
Kwa hiyo wacha tuendelee kuwaheshimisha.
Sawa sawa, ibaki hivyo hivyo.
Wacha tuendelee kuwaheshimisha.
Sawa sawa.
Lakini tu ni kwamba tayari Cute Mena ni binti mdogo sana. Kwa hiyo ameendelea kuwa na maisha yake na lazima aendelee kuwa na maisha yake. Sio jambo la ajabu.
Okay.
Yes.